Huyu bibie harakati zake ni ngumu kinoma. Sasa leo akaona hapana, kilichobaki ni mwendo wa kuleta shobo kwa masela. Sasa bibie akajipitisha kwa huyu msela kwanza, akajigongesha ile, lakini leo shobo dundo huyu msela hajaelewa ili goma. Da, bibie mambo yake ni magumu kinoma, anatafuta msela mwenye hela, na huyu bibie jina lake anaitwa Ozioma. Ikabidi arudi kwanza magetoni hapa, anachekecha, mama yake anaumwa kinoma, afu bibie pesa hana. Bibie akaweka moja haikai, akaweka mbili haikai, akachekecha tatu hii hapa imo. Basi leo bibi akavaa mitego mitego, mwanaume ile ukimwona mnara Vodacom unasimama na mnara unasoma 5G baba, tuondoke. Na bibi anakuja kwa huyu msela, anajipitisha kwanza, akajigonga kwenye gari. Msela kaja kumtazama bibie, ndio huyu hapa. Ukimtazama bibie anavutia kinoma, pisi imenyoka rula. Msela kwanza akaivuta pisi kwenye gari, na msela jina lake anaitwa Yokeni. Ile tu ameingia kwenye gari, mama gauni pale, mchizi suruali kule, yani mama kamkao tule. Oya, humo kwenye gari ilikuwa sio mchezo, na mchezo mzima huu hapa utazame. Mambo vipi? On the street they calling me Roboti, lakini pia unaweza kwenda kunifollow pale Instagram kama robotingwa_tz, na hii inaitwa Robotingwa TV. Usisahau kuminyeza button ya subscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha comment pia kuhusiana na topic ya leo. Eti zipi ni sababu kubwa za watu kuchepuka kwenye mahusiano? Dondosha comment yako, nitaisoma na itaonekana live on your big screen kwenye next review. Na turudi kwenye filamu, na huu mzigo unaitwa Love at Risk. Basi filamu inaanza, huyu dada ni dereva taxi na huyu dada anaitwa Ozioma. Huyu dada maisha yamemlima kinoma, na taxi yake bibia Ozioma ndio taxi mbovu kuliko zote duniani, lakini bibia anakoma nayo kinoma mpaka bibia amekuwa mgumu kinoma, kisa hii taxi. Maisha yamemchapa kinoma mpaka bibia amekuwa tomboy mzee. Basi bibia anarudi hapa magetoni, anaishi na mama yake, na huyu mama anaitwa Mrs. Ndu. Mrs. Ndu anaumwa kinoma na anamtegemea mwanaye Ozioma, na hapa ndani maisha ni magumu kinoma, lakini siku zinaendelea kusonga mbele. Haya, mitano tena kwa mama, tuondoke mzee baba. Basi Ozioma leo anakuja kuwasha teksi, dude haliwaki mzee baba. Ozioma akalisagamua kinoma, lakini hili teksi wapi, haliwaki kwa sababu ndio teksi bovu kuliko mateksi yote duniani. Basi bibie akaenda kuita masela, masela wakaja wakasukuma ili ndinga na ndinga likawaka chombo hilo. Bibi anaingia mzigoni, anafosi kinoma, anapambana sio poa. Na hii leo akampakia huyu dada fulani hivi shangingi. Mwisho wa siku akulipa pesa, nauli yake ni 3000, lakini hili shangingi limepinda kinoma, likatoa bukujelo. Da, bibi Ozioma akakaa kinyonge kinoma. Basi Ozioma akapiga moyo konde, akaendelea kufosi mzee baba, na baadaye anakuja kumpakia huyu msela, na huyu msela jina lake anaitwa Yokeni. Basi huyu msela akapanda kwenye teksi ya bibie, mara ghafla simu ya msela ikaita, na huyu msela akaminyiza cha kijani, anaambiwa rudi nyumbani, hapa ndani kwako maji yanavuja kinoma, umesahau kufunga maji. Basi huyu msela akamwambia bibie, geuza teksi niende kufunga maji nyumbani. Basi kweli bibie akageuza teksi mpaka nyumbani kwa huyu msela Keni, na msela Keni akazama ndani na ameacha begi lake kwenye teksi la huyu bibie. Basi msela ameingia ndani anafunga maji na ndani maji yamejaa kinoma. Huku upande wa pili kwa bibie Ozioma kwenye teksi, basi teksi lake tayari limeshaharibika na bibie anarekebisha rekebisha, ile ndio anatesti sasa. Yuko pande hizi anakuja kuangalia kwenye gari kuna begi la pesa, alafu na huyu msela Keni ameshamaliza kufunga maji, anapiga simu Ozioma yuko wapi aende kumbeba. Anavogeuka analiona hili begi, na hili begi bibie akachekecha linaweza kuwa lina hela hili. Bibie akapiga mahesabu, maisha yake yenyewe ni magumu kinoma, ashasema sana mama mitano tena, lakini kwake miamala haisomi. Bibie kaona kama vipi hili ni sali na leo napita na hili begi. Unaambiwa bibie akapiga gia kwenye hili gari, oya atajua mwenyewe, mimi sijui. Msela Keni anapiga simu kinoma, hizi pesa ni za kampuni, lakini bibie akatia begi kwenye t-shirt la tumbo, na leo bibie anarudi na fuko la hela nyumbani. Na hapa nyumbani mama yake anaumwa kinoma. Bibie akachukua pesa anafunga safari mpaka Kwa daktari na bibi Ozioma anamtibia mama yake. Basi baadaye binti amesharejea nyumbani na yule msela aliyosahau begi kwenye teksi anapiga simu kinoma kwa bibie. Keni anapiga simu kinoma kwa bibie, na bibie baada ya kubeba begi la pesa na msela Keni anapiga simu kinoma. Basi bibie Ozioma akabadilisha laini na kuivunja kama mbwai na iwe mbwai, na siku zinaendelea kusonga mbele, bibie anaendelea kumtibia mama yake. Basi siku zikaendelea kusonga mbele, bibie anaendelea kupiga mitikasi yake ya teksi, lakini leo mara ghafla yule mchizi yo Keni huyu hapa kamuona bibie. Bibie akapiga gia kwenye teksi, anakimbia anafika nyumbani, anawaza kinoma, yani yule msela angenikamata na kuambia hii leo, yani sijui angenifanyaje, manake msela ana hasira na mimi kinoma, nimepita na pesa zake da. Yule msela kudadadadeki yule msela noma yule. Basi bibie Ozioma akaamua kubadilisha muonekano kutokea kwenye utomboy, anakuja kuvaa hivi, anakuwa pisikali kinoma, na baadaye anafunga safari aende kwa yule msela kama atamgundua. Basi bibi akavaa hivi, anakuja kwa huyu msela, yo Keni akajipitisha kwa huyu msela, kajigongesha, lakini msela hajashobokea hili dundo kwa sababu kwanza ana stress za kupoteza hela. Basi bibie akajua kumbe huyu msela nikibadilisha muonekano hajanigundua. Basi bibie akarejea magetoni akiwa na mama. Bibie anaendelea kumtibia mama yake, sasa hivi vibe ni kama lote tajiri. Basi siku ambayo inafuata bibie akavaa tena kimitego mitego, ukimtazama bibie paja lile pisi imenyoka rula. Basi bibie tayari anaenda kumtega yule msela, na msela ndio yule pale anatoka na gari, bibie anakuja kujigongesha makusudi, na msela akamuona bibie akamuonea huruma, na msela akampakia kwenye gari, na akimtazama bibie ni mzuri kinoma. Kumbe huyu bibie ndio alikuwa dereva taxi na amepita na pesa za msela, na msela hajamgundua. Basi ndio vile wakabadilishana namba, msela jina lake akajitambulisha anaitwa Keni, na bibie jina lake akajitambulisha anaitwa Ozioma. Kumbuka bibie ameshabadilisha namba, msela ameshaingia kwenye mfumo. Ogopa sana viumbe vinaitwa mabibie. Hawa viumbe ishi nao kwa akili tajiri, ndio maana Yesu mwenyewe hakuoa. Basi ndio vile baada ya kubadilishana namba kati ya Keni pamoja na Ozioma, wiki moja baadaye hawa wawili wanakuja kukutana na baadaye wanapata vinywaji kwa pamoja. Basi baadaye wakaja kuwa marafiki kati ya Keni pamoja na Ozioma. Leo Ozioma amekuja kumtembelea Keni hapa mjengoni, wanapata vinywaji kwa pamoja wakiwa nyumbani kwa Keni. Kumbe huyu bibie ndio alipita na begi la pesa la huyu msela Keni. Basi baadaye bibie anarejea nyumbani kwa mama, anamjali kinoma, na baadaye wanaendelea kuwa karibu kinoma na huyu msela. Yo Keni, leo bibie amekuja kwa msela, anajaribu kumpikia na huyu msela akajaribu kutesti zali mzee. Bibie anapika pika, msela anamshikashika, anajaribu kupima oili, lakini bibie akasema hapana, hii ni zambi, tusifanye hivi, Mungu apendi ujue, afu mimi wasipendi kunyanduana ujue, afu mimi wasifagili sana pigo za kupiga na miti ujue. Basi huyu msela yo Keni akaona kama huku jikoni nimeshindwa, nampeleka sebreni na mwoshia TV, afu namwekea movie la mahaba, najua pale achomoi. Basi kweli bibi akaja sebleni, anaangalia movie la mahaba na msela anajaribu kupima oili, lakini bibia ni mgumu kinoma da. Dakika za jioni msela anakuja kukosa utelezi kwa bibie, lakini msela ni mwanaharakati, akaona poa, hii pisi nitaipata tumisi muhuni. Basi siku ambayo inafuata huyu bibie akaja tena kwa msela. Basi leo bibie akiwa jikoni, msela akatengeneza mkeka una odds kibao, alafu mkeka akaupa GG. Bibie si akaingia kwenye mfumo, leo mkeka ukatiki mzee. Msela akiwa jikoni, yo Keni ana mbinu kinoma, leo akammaliza bibie, lakini hajui kumbe huyu bibie ndio aliyoiba begi lake la pesa. Basi Keni akaendelea kuwa karibu na bibie, na bibie anamuona Keni ana mastresi kinoma, anamuuliza shida nini, na Keni anakuja kueleza kwamba siku za nyuma alipanda teksi na mwenye teksi akapita na begi la pesa, na hili begi la pesa lilikuwa ni begi la kampuni na lilikuwa lina pesa nyingi kinoma, na Keni amesimamishwa kazi na ndio maana anawasa kinoma. Basi bibie akamfariji akamkumbatia, kumbe begi la pesa ameiba ye mwenyewe huyu bibie. Da, hawa viumbe ishi nao kwa akili mzee, na mchizi hajui. Na baadaye bibie Ozioma anarejea nyumbani kwa mama. Mama anashangaa Ozioma amebadilika kinoma, sasa hivi amekuwa ni piskali kutokea kwenye utomboy. Kumbe baada ya kuiba zile pesa kidogo amesaidia kwenda kumtibia mama yake, na nyingine kidogo ametumia kubadilisha muonekano, na kiasi kingine cha pesa kilichobaki amekificha hapa ndani. Basi mama anamshangaa kinoma mwanae, sasa hivi amebadilika. Mama akiwa anakula chakula akaondoka sebleni. Basi siku ambayo inafuata huyu dada Ozioma kama kawaida akafunga safari, anakuja kwa Chuma yo Keni anakuja kukifariji kinoma, kumbe ikichuma ye ndio amekiibia pesa mzee. Basi dada anakifariji kinoma ikichuma Keni, na siku zikaendelea kusonga mbele. Dada akienda kuendesha teksi anavaa kitomboi, lakini akirejea nyumbani anavaa kismati kinoma, pisi imenyoka rula, na huyu mchizi Keni anashindwa kumgundua. Basi wanakula chakula pamoja, wanalishana, wanaendelea kuwa karibu kinoma kati ya Keni pamoja na Ozioma. Na siku ambayo inafuata, Keni hapa nyumbani, nyumba yake imebebwa na kampuni na gari yake na kila kitu. Kwa hiyo Keni hana makazi kwa sababu Keni alipoteza pesa za kampuni na kampuni yake inamdai pesa Keni, na ndio maana imebeba vitu vyake. Amekaa hapa nje kinyonge kinoma na bibia Ozioma. Basi akaja anamwambia Keni waende wakaishi wote kule nyumbani. Basi kweli msela Keni akakubali, anakuja hapa nyumbani kwa bibia Ozioma, anaishi naye hapa magetoni, na Ozioma akamwambia mama, huyu ni rafiki yangu anaitwa Keni, atakaa na mimi hapa mjengoni kwa muda. Basi Ozioma akampanga mama na mama akakubali huyu msela akae hapa ndani kwa muda. Basi bibie akarudi sebleni akamkaribisha msela Keni karibu magetoni, na hapa ndani zile pesa bibie kazificha huku ndani. Basi Keni akaendelea kuishi hapa ndani na huyu bibie Ozioma, na siku zikaendelea kusonga mbele. Keni anakula anafurahia na huyu bibie Ozioma. Kumbe bibie Ozioma ndio kamwibia pesa Keni, na leo bibie anazama ndani kulala, anamuona mama amelala na anakamata ili begi la pesa anakuja kulificha nyuma ya kabati, na mama akiwa amelala hajaona. Basi siku ambayo inafuata bibie Ozioma akitoka hapa nyumbani amependeza kinoma kama anaenda kazini ofisini, kumbe huyu dada ni dereva taxi mzee. Basi akienda mtani anabadilisha nguo, anavaa kitomboi na bibie anaingia mzigoni anafosi kinoma. Na huyu msela Keni sasa hivi amekamata dokumenti anaenda kutafuta kazi. Basi msela anazunguka kila ofisi, lakini CV yake imeshaharibika. Inaonekana huyu mchizi ameibia pesa kampuni. Kila anakopita kuomba kazi huyu msela Keni anakosa kazi mzee. Oya, chuma kinazunguka kinoma town sio poa, lakini chuma yo Keni kinakosa kazi mzee. Basi Keni amechoka kinoma, na baadaye anarejea nyumbani na huyu bibie Ozioma anamfariji, anamwambia Keni atapata kazi tu, aendelee kufosi na wala asijali. Ozioma anaendelea kumfariji Keni. Kumbe Ozioma ndio kamuingiza Keni kwenye mfumo na Keni hajui. Basi mama akaingia kati ya Ozioma pamoja na Keni, wanaendelea kufarijiana na siku zikaendelea kusonga mbele. Ozioma anaendelea kumfariji Keni, wanaendelea kuwa karibu kinoma, lakini Ozioma anakumbuka alivyomwibia pesa Keni na kumwingiza Keni kwenye mfumo. Ozioma anakumbuka kila kitu, lakini hii yote alifanya sio kwa kupenda kwake. Ozioma aliiba pesa kwa ajili ya kwenda kumtibia mama yake asipoteze maisha. Ozioma anakumbuka kumbukumbu nyingi kinoma kati yake ye pamoja na Keni, na Ozioma anakuja kujikuta anampenda kinoma Keni. Basi baadaye Ozioma anaendelea kukaa hapa ndani na kuendelea kumfariji mama yake. Basi baadaye Ozioma anaendelea kuwa karibu kinoma na huyu msela Keni wakiwa hapa ndani. Msela Keni anamsaidia bibie kudeki, wanakuwa karibu kinoma, na bibie akienda kazini msela Keni anampokea, anazidi kutengeneza ukaribu na bibie, na hao wawili wanakuwa karibu kinoma. Msela Keni anampenda huyu bibie Ozioma na Ozioma anampenda huyu msela Keni. Basi baadaye wanapata chakula kwa pamoja na siku zinaendelea kusonga mbele, na Ozioma anaenda kazini. Sasa leo Ozioma amesahau kubadilisha zile nguo za kitomboi, anakuja kuingia hapa ndani kwa kunyatanyata. Mara ghafla huyu msela yo Keni kamuona bibie amevaa kitomboi, lakini kwa bahati nzuri akashindwa kumkumbuka kwamba huyu ndio yule dereva taxi aliyemwibia pesa zake. Basi bibie akajitetea kwamba amevaa hivi kwa sababu leo alikuwa anafanya content creator na ndio maana akavaa kitomboi. Basi siku ambayo inafuata bibie akavaa vizuri kama vile anaenda kazini na akamwaga huyu msela Keni anaondoka. Kumbe bibie akija mtani anabadilisha nguo na anavaa kitomboi, kazi yake ni dereva taxi. Basi leo bibie akapewa taarifa mama yake amezidiwa pale nyumbani, mama amedondoka pale nyumbani na amezima, na bibie ikabidi ampeleke mama hospitali, na baadaye bibie anazungumza na daktari kwa sababu mama amelazwa hapa hospitali, na hapa nyumbani amemwacha huyu msela Keni, na Keni anafanya usafi. Sasa anashangaa anavyofanya usafi hapa ndani, hapa nyuma ya kabati anaona ili begi la pesa, na ili begi la pesa lilikuwa ni begi lake. Ina maana huyu dada kumbe ndio yule dereva taxi kaniibia pesa. Da, Huyu msela Keni alipata moto kinoma. Keni damu ilichemka kinoma, sio poa. Na baadaye bibi anarudi, Keni anamuuliza Ozioma, kumbe ndio aliyemwibia pesa zote da. Lakini huyu dada Ozioma akamwambia aliiba hizi pesa sio kwa kupenda, kwa sababu mama yake anaumwa kinoma. Akabeba pesa kidogo akaenda kumpeleka mama hospitali, na mpaka sasa hivi mama yake na binti amelazwa. Bibia kipindi chote alikuwa anaendesha teksi apate pesa ili ajazie zile pesa ambalo alipunguza kwenye begi la huyu msela Keni. Kumbe huyu bibia kipindi chote alikuwa anafanya kazi ili apate pesa na ajazie pesa za Keni ili baadaye arudishe begi. Bibia anaongea kwa hisia kinoma, analia na Keni ana hasira kinoma. Lakini mara ghafla bibia akapigiwa simu na daktari, tayari mama yake ameshapona. Na basi baadaye mama anarejea nyumbani na mama ameshapona kabisa, na mama akaeleza ukweli kwamba mwanaye Ozioma sio mwizi, kama alibeba hizo pesa ni kwa ajili ya kumsaidia mama tu. Basi na ikichuma Keni kikamsamee binti, na pesa ambazo zimebaki kwenye begi zilikuwa ni nyingi kinoma. Ikichuma Keni kina uwezo wa kununua nyumba na kununua gari na kufanya biashara, na kikawa kina maisha mazuri kinoma. Basi kweli kati ya Keni pamoja na Ozioma wanapendana, inakuwa ni fulu mahaba kati ya Keni pamoja na Ozioma, na hao wawili watatumia hizi pesa pamoja. Na mara ghafla maandishi yanapita na filamu inaisha. Umeonaje huu mzigo wa filamu? Dondosha komenti yako. Na unaonaje tuendelee kuleta filamu kwa mzuka na vibe kama hivi au tupunguze vibe? Dondosha komenti yako. Na hii ni time ya kusoma komenti yako kuhusiana na topic ambayo niliuliza. Eti ipi ni sababu ya watu wengi kuchepuka kwenye mahusiano? Komenti ya kwanza kutoka pale nchini Marekani, anaitwa Official Blanco. Blanco anasema sababu kubwa ya kuchepuka kwa upande wa mwanaume ni tamaa ya mwili, lakini kwa upande wa mwanamke anachepuka kwa hisia. Anyway, all the way kutokea USA, mimi ni shabiki wako ndaki ndaki. Shout out to you Robotingwa. Nakubali pia Official Blanco, makofi kwake tafadhali. Na comment ya pili anaitwa Siombwa kutokea nchini Kenya, anasema oya oya, vipi kaka roboti mkubwa wangu, mimi hapa kutokea nchini Kenya. Big time kwake, makofi kwake tafadhali. Na comment ya tatu anaitwa Justin, anasema tu noma noma sana pia Justin. Na comment ya nne anaitwa Salim Rashid, anasema tamaa ya pesa ndicho kinachowaponza wanawake wengi kuchepuka Robotingwa. Makofi kwake tafadhali. Na comment inayofuata anaitwa Michael, makofi kwake tafadhali. Na huyu anaitwa Godi, huyu pia anaitwa Abob, anasema tu tatu, ila movie ilivyoanza anaweka emoji ya kucheka, big time kwake. Na huyu anaitwa Olive, anasema wengine ni ulimbukeni, na wengine ni changamoto anazopitia kwenye mahusiano yao, na wengine ni kutokuwa na misimamo, ila wengine ni ibilisi tu, wanahitaji maombi. Makofi kwake tafadhali, anaitwa Olive huyu. Na Siombwa, komenti yako nyingine hii hapa. Asante sana, endelea kuwa na sisi tafadhali. Na huyu anaitwa Patrick Kabamba, anasema robot DJ wangu, wanandoa wanatamaa tu utajiri. Basi makofi kwake Patrick Kabamba tafadhali. Na komenti ya mwisho anaweka tu hizo emoji, anaitwa Nicole. Makofi kwake tafadhali. Na huu ndio mwisho wa kusoma komenti kwa siku ya leo. Lakini kama haujachangia komenti, embu dondosha komenti yako ndugu mtazamaji. Embu tuambie ipi ni sababu ya watu wengi kuchepuka kwenye mahusiano mtazamaji. Na komenti yako tutaisoma na itaonekana live on your big screen hapa hapa ndani ya Robotingwa TV. Na mimi naitwa Roboti. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike na usisahau kudondosha komenti pia. Na tukutane siku ya kesho kwenye next review. Bye bye. I'm out here.